Wananchi watukufu wa hapa Endebess, Bwana hasifiwe. Bwana asifiwe tena. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Seed, chairman wa Kenya Seed, MD wetu wa NDC, County Commissioner wetu, wa kulima watukufu ambao mlio hapa nyote na all the exhibitors katika mambo ya siku ya leo, hamjambo. Nawasalimia tena, hamjambo. Bwana asifiwe tena. Yangu ni machache na ni machache sababu mimi niko na furaha, na mimi niko na furaha tele kufika hapa Trans Nzoia kwa makaribisho yenu na pia kuangalia popote pale nimepitia kutoka kule Kakamega nilipokuwa huko jana, kupitia kule Uasin Gishu, hapa Trans Nzoia, ya kwamba kuona ya kwamba wakulima wa taifa letu la Kenya kwa miezi michache ama wiki chache kwenda mbele wataweza kurudisha heshima ya taifa letu, kwa vile mashamba nimeyaona kweli yako na mahindi ya kutosha, yako na chakula cha kutosha. Na kwa hivyo, kwa niaba ya serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwaambia asanti, asanti tena wakulima wetu kwa kuweza kutuzalishia chakula kile naona mashambani ambacho kitaweza kulisha Wakenya wetu. Madam CC, peleka pongezi na asante zangu kwa gavana wa Trans Nzoia ambaye natembea, sababu gavana wa hapa ni gavana nimefanya kazi na yeye, ni gavana ambaye wakati anawaambia siku ya kwanza ya mimi kufanya kazi kama waziri wa kilimo na mifugo, my first day assignment ilikuwa hapa Trans Nzoia. Nilikuja kufungua maonyesho ya ukulima tarehe 28 mwezi wa 10, na nilipofika hapa deputy wake alikuwa anaitwa Kapkori, ambaye najua pia alikuwa manager wa benki huko, na timu yake walinipokea vizuri na wakanielezea ya kwamba Trans Nzoia was food basket of this country. And I committed to work very closely with the county government, as is a requirement of the Constitution of Kenya, that agriculture being devolved, we must work very closely with the county governments. A clear demonstration of our relationship and what the governor of this county has done. And when I was going around to check our storage facilities of our fertilizers, of the inputs that we are trying to support farmers with, niliwekewa mkutano mkubwa sana na wakulima na gavana hapa, tukaongea na tukakubaliana, for us to succeed and feed the country, we must work closely. Na that time we committed kuweka na kuajiri 50 extension officers ili kufunza wakulima wetu jinsi ya kisasa na vile tunaweza kuzalisha chakula, na namshukuru kwa hiyo kazi nzuri alifanya. Right now the commitment and whatever we are doing, because our fertilizer subsidy program inaendelea vizuri na wakulima walijiandikisha, hata kama nambari kuna wale waliachwa, na ninawaomba Sababu from 1st September uandikishaji tena wa wakulima unaendelea, muende mjiandikishe. Na niseme ya kwamba msimu wa kwanza wa kupeana subsidy fertilizer, mnajua tulikuwa tunaipeana na 3500. Rais ametoa amri na mikakati tumefanya ili kuendelea kusapoti wakulima wetu. Fertilizer imeteremka ikafika 2500. Tupigie rais makofi. Na changamoto ile nimesikia wakati nimetembea ni kwamba fertilizer kutoka pale ndipo tumeweka ni mbali, mkulima anatembea safari mrefu. And from Endebess niseme ya kwamba tumefanya mikakati na tumeambia magavana wa Kenya tukae pamoja na tushirikiane pamoja, wao watupatie mastore ili tufikishe fertilizer hapo, watupatie wafanyikazi wao, tuwatrain sisi ili tuwapatie ile nafasi ya kuweza kuhakikisha wana run hizo store ili wakulima waweze kuchukua fertilizer katika maward ama katika sub counties zile ambazo tulizo nazo katika taifa letu. Nataka kushukuru gavana wa hapa sababu CEC wake ameniambia Trans Nzoia County imefungua depot 25 ili tuweke fertilizer hapo ili wakulima muweze kuchukulia karibu hapo. Nataka kuhakikishia nikirudi kwa ofisi naungana na SPB na wale wengine idara za watu wale tunafanya kazi na wao, ili nyinyi watu wa Trans Nzoia hapa fertilizer iweze kuwafikia karibu na mashamba yenu. Sasa watu hapa Trans Nzoia, mnajua nimefika hapa kwa mwaliko wa Kenya Seed, na Kenya Seed inafanya kazi. Mmesikia chairman vile amesema, mmesikia vile MD amesema, na my friend Wambo hapa. Kweli nimeona bottom up. Wambo sio wewe peke yako bottom up. Unajua hata mimi ni product ya bottom up, na tunasema tuambie Mungu asante kwa kutufikisha pale tumefika, sababu unajua vile tumeumia katika taifa letu, katika taifa hii, na tukiwa hapa sababu ni lazima tufanye kazi. Nataka niseme ya kwamba siku hii ya leo ni siku ya maana sana. Tumekuja ili tuweze kusikia, tuweze kujionea sisi wenyewe vile sayansi na teknolojia inaweza fanya na vile tunaweza kuitumia kubadilisha maisha yetu. My greatest or my mandate as a ministry is to ensure that the country is food and nutritional secure. And that being the main agenda of the ministry. You are aware that the world and the country faces serious challenges because of climate change. And our country has over years relied on rain-fed agriculture. And I'm happy to say that the president in his arrangement has seriously prioritized the creation and the construction of dams, mega, medium, historical, so that we are able to tap water, so that we can be able to use this water to do agriculture, meaning that we'll be able to produce more food for ourselves by use of irrigation, because that's where we want to get to. But before getting to producing food through irrigation and the collection of water, what are the very essential inputs that we require as a nation to ensure that we achieve food and nutritional security? That is why I want to emphasize the need of quality, certified seed, because that forms the basis of the major ingredient under which we can be able to achieve that great agenda. And I must congratulate Kenya Seed because of this Very innovative this important day where our farmers will be able to know or to learn from what you people are doing here and appreciate why it is important that right now, to mitigate the effects of climate change, we must now adapt to seed that is resilient, to seed that is high yielding. And I'm happy that Kenya Seed and other parastatal or other research institutions are working so closely together to develop seed varieties that are drought resilient, that are high yielding, meaning that as we progress into the future, we'll be able to have seed that is tolerant, that will be able to give enough for production in this country. Allow me mention that specifically, I'm very proud to always be speaking about a cassava variety that has been developed by KALRO. KALRO is one of our research organizations in the country, which has developed a cassava variety that gives 45 acres, 45 tons in 1 acre, that is resistant to the cassava mosaic disease. Cassava that has potential of making a lot of money because the demand for starch in the world is quite high. So what I ask the farmers is to take advantage of these innovations and technologies so that we are able really to grow enough food for ourselves and for export. For those that are sugar growers, because we have a problem of sugar in the country, and to deal with the problem of sugar or the cost of sugar, we must get our farmers back to the farms. The same KALRO has developed a variety of sugarcane that matures within or in less than a year, sugar cane that has very high sucrose content. This is as a result of science, innovation, and research. So today's meeting is so important that we are able to speak openly and discuss and give examples and be able to show what science has been able to do and what research continues to do towards addressing our challenges in the future. So Kenya Seed, for organizing such a great day, we must thank you. We must appreciate the good work we are doing, that you people are doing. And from where I sit as the Minister for Agriculture and Livestock Development, and understanding what the importance of quality certified seed, a decision has been made that will support Kenya Seed Company by giving them land for seed multiplication so that we have enough seed for our farmers in this country. Na wakati tunaongea mbegu, niwaambie wakulima wa hapa. Nimesikia Wambo akisema anabeba mbegu. Mimi niwaletee ujumbe pia, because this being the food basket, food in my view iko hiyo chakula ya mimea, hata chakula ya ng'ombe ama nyama ni chakula katika taifa letu. Na mimi nakubaliana na wewe Wambwa ya kwamba mtu akisema tukule nyama tunamaliziana hapo mara moja, sababu nyama ni kitu ya maana sana, na kuna wengine ni carnivores hapa, hata kama tuko binadamu. So mimi am a promoter of nyama, na mimi lazima tuendelee kukuza nyama. Na niko na story mzuri kwa wakulima wa mifugo. I have directions from the end of state or the president of this republic, because we know the kind of value chains that we are promoting as the Kenya Kwanza government. Leather is one area. Dairy is another area. We've been importing milk. Na maziwa imekuwa ikiletwa hapa na watapeli kwa wale wa mambo walipoenda. Na mmeona juzi tulishika mapauda ya maziwa tukaweka ndani. Na sasa tunataka mkulima apate bei mzuri ya maziwa yake. Na tunataka tuzalishe maziwa ya kutosha ya nchi hii. Na serikali imeweka pesa ya kutosha kwa KCC ili kutengeneza mafactories ya KCC ili wakati maziwa imezidi, then we can convert that milk to powder so that that milk can be used during those other times when we do not have enough milk. So the commitment from government is support our farmers directly. And the cost and the price, sorry, the price of milk right now is very good. So wakulima nyinyi, tafadhali, wengine tukilima mahindi, maharagwe na kile kingine, tuna pia weka ng'ombe ya nyama, tunaweka ng'ombe ya maziwa. Right now I have an order. Ng'ombe ya nyama 100,000 kupeleka Indonesia. Kwani pesa mnataka ng'ombe iuzwe na nani kama hamuweki? Eh? Na hiyo ni njia ya kupata pesa. Hiyo maziwa tuko nayo, tunaenda na kuna kaunti zingine zimeanza msimu wa kuweza kupeana maziwa kwa watoto. We have enough market for our own products. What we do not have with the supply. So wakulima na waomba, because there is 100% commitment to support you and to grow the economy of this country easily will be through agriculture. Mambo ya ukulima, tufanye mambo ya value addition na agro processing na hiyo manufacturing, because wakulima are the producers of the raw material ya hizi factories. I am asking you, I'm persuading you to kindly find it necessary sisi sote turudi mashambani tuweze kuendesha biashara ya ukulima. Na nataka kuwaambia pia nikiwa hapa ya kwamba I have instructions, because we know semen that has capacity to change the breed of our animals so that they can produce more milk, so that they can give us better quality meat. Kutoka Januari mwaka ujayo nitakuwa naweza kupeana ile kitu inaitwa sexed semen. Sexed semen ni unachukua, mlielezewa pale tumetoka NDC, tunaweza kuharvest semen ya ng'ombe, na hiyo ndio teknolojia tuko naye, na my PSs are going out to France this weekend. Tuna harvest semen, alafu tunaiweka kwa lab, tuna separate. Tukiweka mbegu kwa ng'ombe yako tunajua itazaa kike, ili wakulima wetu wasiendelee kuhangaika na kuangamia, na ili tuweze kurudisha chini bei ya hiyo mbegu kutoka kule 6,500 kwenda juu, ili tuweze kuileta chini hapa kwa 2,500 kufika hapo 3,000. That is how government is committed to supporting our farmers. That is how we are committed as a government to ensure that we have enough for this country, to ensure that we have produced more than we require for export, because we must also find new markets so that we are able to earn foreign exchange that can balance our foreign exchange deficit. I'm also happy kuambia nyinyi wakulima ambao hapa ni watu wa horticulture, we are doing well in the horticulture space, na tunawaomba muendelee kupanda miti, wale wanafanya avocado, makadamia na mimea ile mingine. Musife moyo. Mwaka ni mmoja tangu rais wetu achukue usukani, na tunamsaidia ili Kenya iweze kusonga mbele. On Monday I will be flying off the first flight ya avocado kwenda India. Tumefungua soko ya avocado kwenda India sababu tumeanza kuchalisha cha kutosha ili tuweze kupata pesa. So wewe mkulima, enda panda chakula ama kuza chakula, alafu uliza sisi kama serikali itaenda wapi? Ndio unasikia serikali pia tuko na ile mpango wa County Aggregation and Industrial Parks ili tuweze kuongeza shelf life ya ile chakula sisi tunakuza, because we also want to aggregate and make sure that we are able to dictate or determine price ili mkulima aweze kupata bei mzuri ya kazi yake. Tuko pamoja ama hatuelewani wa ndugu zangu? Ama nimeongea kizungu mingi sana eh? I wish ningejua Kiluhya ama sio lugha ya Kiluhya hapa, ningekuwa na mix kidogo, lakini kile nataka kusema, serikali ya William Ruto imejitolea muhanga kusaidia na kukuza uchumi wa taifa hii, na nataka kueleza,
Haiwezi.
ukitaka kusaidika kwa serikali, sikiza vile tunasema na ufanye vile tunaelezea.
Key ndo nimeipata, kumbe ilikuwa nimejaribu haiwezi. Key ndo nimeipata, ilikuwa mfuko ya nyuma kumbe.
Hakuna njia ingine. Sasa fertilizer ilikuwa inauzwa na watapeli 7,000.
No, nilidhani ni wakati uliendea umbrella.
Rais amekuja, mikakati imefanywa, fertilizer sasa ni 2,500. And hapa mkiwa wakulima wa mashamba makubwa, ungepiga hesabu unjulize kama wewe ulikuwa unatumia fertilizer mifuko 100, wakati kwa wale wakora ungepata fertilizer na 700,000. Serikali imekuja inasema we are going to support production and not consumption. Kwa hivyo fertilizer ni 2,500. Ningetaka kuangalia hii serikali imekupunguzia gharama ya fertilizer. Kama wewe ni mkulima unapanda na ngunia 100, imekupunguzia gharama ya fertilizer na 350,000. Kweli ama urongo? The cost of 100 bags of fertilizer at 7,000 shillings is 700,000. The cost of fertilizer at 2,500 400 bags is 2,005 is 250,000. The difference between 700,000 and 250 ni 450, si ndio ama? Si ni kweli? Sasa wewe ukiwa mkulima shambani, fertilizer ile ungetumia ununue na 700,000, umeuziwa na 250,000. Utasema kweli serikali haijafanya kazi? Sanezi wewe uwe kipofu ama namna gani? Muko na macho ama hamna macho? Mnasikia ama hamsikii? Sasa nyinyi watu wa Trans Nzoia, wacha niwaambie, fuateni vile wambo wanawaambia hapa na kina Bukosi, sababu hawa ni watu wako na maono ya kupeleka nchi mbele. Lakini kama itakuwa nyinyi ni watu wa kuambia watu wa Trans Nzoia wako na shamba mzuri, fertilizer inapeanwa, mnaambiwa muende maandamano, weka sufuria kwa kichwa. Ndugu zangu, hawa watu wanawapoteza. Wanafanya nini? Wanawapotosha. Na dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Hapa mawingu iko hapa na mnaona mawingu iko hapa na kutanyesha. Sasa nyinyi mutakuwa mnadanganywa kuenda kudemonstrate na sufuria ama watu mtokee kwa maandamano namna gani? Badala ya nyinyi kuangalia mjue ya kwamba yale maandamano mimi nasema yaandamanwe katika taifa ya Kenya, kama waziri wa kilimo ama rais vile anasema, mkisema tufanye maandamano, na mimi nitayaongoza hapa ya kuchukua fertilizer, majembe, tuingie kwa shamba tukapande mahindi na mimea ingine, hiyo ni tiki, tutakubaliana, sababu ndio inamaliza shida ya njaa. Lakini maisha, gharama ya maisha itateremka namna gani Kama wewe ni mdomo peke yake, kupotosha watu ni vita, haiwezekani. We must tell you the truth. Lazima tuambiane ukweli. Na wale hawakusikiza history tunawashukuru. But will not be deterred. We are committed to change this country. Na wale wanaona, yani unajua sitaki kurudi kule kwingine sana. Sasa nyinyi wale wengine kweli mkiangalia wako na kichwa mzuri kama wajui rais wa Kenya ni William Ruto. Eh? Nyinyi mnajua rais wa Kenya ni nani? Mnamjua ama hamjui? Eh? Kwani kunafikiria kuna manje kinaweza kufanyika iwe tofauti? Eh? Ama na makubaliana na mambo ya uganga? Eh? Ndugu zangu, rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Na ako na miaka 5 ya kufanya kazi ili Wakenya wale walikuwa doubting Thomases wajue ni vipi Kenya inaweza kupelekwa mbele. Wale wengine waishie waende retire na wasahau maneno mengi, sababu waliharibu nchi tukiangalia na tukiwaambia. So sisi tunawaomba nyinyi wale waangalie hiyo maneno, muingie hapa, tusukume nchi tuende mbele, alafu Wakenya wafaidike. There is a new financing education system model ya kuhakikisha watoto wetu wamesoma. Saa hii watoto wanarudi university. You need to be applying to get scholarships. Watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Sio ile mambo ya mambo ile ingine. So let's all go back to our farms. Let's all work hard. We'll do our best to find market and good prices for what we do. Na any support mnataka serikali itapeana. Na DCC wetu wako hapa, County Commissioner wako hapa, na wanaongoza hii maneno ya kuanza kuandikisha wakulima. So wale hawakujiandikisha, endeni mjiandikishe, because I will not give fertilizer to anybody who is not captured as a farmer. Mujue hapo. Na niwaambie, for those farmers, nyinyi mumelima vizuri, the guarantee I want to give you ni kwamba by end of this month we will be able to bring mobile dryers ya kuhakikisha tumekausha mahindi na chakula kile kingine kisiweze kuharibika. Hiyo ndio msimamo wa serikali. And I have instruction to do that, and I will implement that instruction with military precision ili chakula yenu kisiharibike. Ama akina mama namna gani? Hiyo ndio kazi niko nayo ya kufanya, na wale wako hapa pia wana support hii mambo yetu. Nataka kuambia you are making the right decision. I want to conclude by saying that I want to conclude na kusema ya kwamba nyinyi vijana mlio hapa, nataka tuungane pamoja tuweze kufanya mambo ya ukulima. Last week nilikuwa kule Kiplimo, kule Eldoret, Uasin Gishu. Kuna kijana nilipata hapo anaitwa Henry Rito ambaye anatoa mahindi 40 acres, 40 bags kwa eka moja. Sababu zile advisories tunapeana kwa mitandao ya kilimo anafuatilia, anajua atapanda siku gani, fertilizer hii ataweka siku gani, mambo ya top dressing atafanya siku gani. Na ukiangalia hayo maelezo yeye kufuatilia na yule neighbor wake hapo, unakuta iko tofauti sana ya shamba yake na wale wengine. Nataka kuwaambia nyinyi akina mama na wazee walio hapa, tunataka kuleta vijana katika ukulima, sababu the average age of farmers in this country is above 60. Wakati mmezeeka na watu wamestaafu, miaka ingine 10 kwenda mbele hatutaweza kuzalisha chakula. Na ndio tumesema we are bringing our young men and women into agriculture, and we want to make agriculture pure business. And that's the only area can accommodate most of our children into employment. Kwa hivyo vijana wale walio hapa, nawaambia na nawaomba Tushirikiane hapo. Na kabla nitoke hapa, nimepatana na kijana mzuri sana hapa. Wakati nilikuwa natembea kule kwa mashamba, nimeona kijana ameng'ang'ana kabisa na trakta akilima, na akaniambia hata kama ameajiriwa hapa kama driver ama operator wa hiyo mashine, pia kuna kashamba yake na anazalisha chakula hapo. Na cha muhimu sana na kile kimenifurahisha ni ya kwamba we have such good talent na watu ambaye kama vile Kenya imewekwa hali ya juu kwa wale maathletes ama wakimbiaji tuko nao. And this gentleman is going to present this country and East Africa in international competition ya mambo ya kulima na kuendesha trakta kwa mashamba kule nje. Huyo kijana ako wapi? Eh? Aliitwa Kituru ama aliitwa nani? Eh. Huyu kijana ameniambia ni wa miaka 28. And because mimi nataka vijana wakuje na mtumie talent ile mlio nao. Wewe nilikuambia tunataka ubebe bendera ya Kenya kule juu. Utaleta heshima kwa Kenya, utaleta heshima kwa vijana wetu katika nchi hii. Na mbele ya hawa wote wako hapa, nimeambia huyu kijana akienda sasa atuletee dhahabu ya hayo mashindano, atapita kwangu ama utafanya sherehe, mimi ndio nitafinance. Zawadi yangu ni 500,000 kwako, sababu ya kazi mzuri. Lakini maybe hujawahi enda huko kwingine nini, ile kalunch kidogo ya kunywa chai huko na kufanya mazoezi, ukivuka huko pia wewe 100,000 enda upewe na mtu wangu hapa ya kuenda ukikunywa chai. Kuna yule mzee mwingine, alikuwa anaendesha trakta, ako wapi? Kuna yule amenifunza kuendesha hapo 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 hapo. Na hata wewe ni kijana hapo, hata ni mtoto wako? Ala, mzee mpatie 20,000 aende kunywa chai sasa, sababu yeye pia ametupatia. Mlisikia wakati mnasikia kuna mbegu mzuri, sasa unasikia hapa iko sawa sawa, eh? Kwa hivyo mzee, asante sana kwa kufunza kijana. Na wewe mimi nataka uniletee dhahabu baada ya mashindano, na MD wewe ufuatilie. Huyu ni wewe utaleta kwa wizara. Yes, hiyo mambo nitafanya. Ama na kwanza mimi nimeambiwa apromotiwe sasa kutoka pale hako apelekwe mbele katika wizara afanye kazi. Sababu ya kazi nzuri. Sasa kaeni chini. Ama namna gani? Kuna mtu ako na swali? Eh? Serikali ya William Ruto afanya kazi ama ifanyi kazi? Tunafanya. Tumpigie makofi asikie pale alipo, sababu tuliwaambia. So ndugu zangu hapa Trans Nzoia, tusipotoshwe tena, turudi mashambani tufanye kazi, na kazi ndio itaweza kuhakikisha maisha yetu, tumeinua hali ya maisha yetu, ama namna gani? Babu ende o karibu niambie kile lugha ingine ya kule. Kwa hiyo nitasema muache salama, Mungu awabariki. Mimi nashukuru nyinyi wote wale wakulima wetu wako mashambani na MD, mumesikia we are developing seed varieties that are drought resilient, that are pest resilient, na kwa hivyo and those that also can do well within less timelines. Kwa hivyo let us take full advantage of this situation and be able to grow enough for ourselves and for export. Kwa hayo mengi nasema asante sana, nasema asante sana na Mungu awabariki. Na wale wote walipanda mahindi, next week nitatangaza tutanunua mahindi na pesa ngapi. I'm working on that mahesabu ili niwanunulie mahindi tuweke, but I'm going to buy a minimum of 1 million bags. So wacha niangalie hesabu tuone namna gani ili muweze kupata pesa mzuri, ili pia msikie wangwana. Asanteni sana. Thank you very much.